Safari yako ya kwanza kukwea pipa ilikuwa mwaka gani?
Ya safari yangu ya kwanza kabisa nakumbuka ilikuwa 2008. That time nilikuwapo siamini kitu chochote. Nilikuwa naamini kwamba ili ufanikiwe inatakiwa tu ni lazima ule pipa pap uende mbele mzee. Kwa hiyo mimi tuseme since dilemma inatoka, mimi nilikuwa nawaza kwenda mtoni tu mzee. Sikuamini kitu chochote, mimi nilikuwa naamini kuhusu mtoni tu. Mtu hata akiniamini naambia naomiwa mbele mwanangu, mimi Mnyamwezi. Nilikuwa niko counter kama hivi nimekaa, nimechill, nikamwona kama kuna kibibi kama cha miaka 92 hivi kama kimenikonyeza hivi. Na mzee ukiangalia mzee kila nikikaa nawaza mbele. Ikawa niko na furaha sana kwa sababu nilienda kuoga na mzungu mzee. Unajua kuoga na mzungu? Unajua mapenzi hayaangalii, yani age is nothing bro. Mtoto alikuwa mkali kiumri, yani katika Kiafrika ni bibi yangu. Lakini tukirudi katika mambo mengine she's very curious. Lakini kilichokuja kutokea, yule mzungu siku anaondoka narudia aliniachia 10,000. Unajua wazungu ni watu wa kuamini kwamba ukiwaambia kitu wanaamini, ya hii kitu inaweki. Naweza kusema maisha ya Europe ni drama.
Uongo. Lazima ufeki ili uweze kusaidiwa.
Ili utoboe.
Yani kwa miaka hiyo age yenu nyie vijana wengi walikuwa na force yani kukwea mwewe kwa biashara ambazo sio halali, I mean madawa ya kulevya yani. Na mimi katika rotation ya wanao pengine kwa miaka hiyo ndo moja ya vijana hawa ambao mlikuwa mna force kwenda nje. Hiyo unaizungumziaje kwa miaka hiyo?
Mimi nilikuwa nimeamini tu. Mimi sikufichi, mimi nilikuwa naamini kwenye kudanga.
Bana, mambo vipi? Karibu tena kwenye Cliff Media, na kama hii ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, basi ni kuombe tu unaweza kubonyeza neno subscribe, lakini usisahau kugusa alama ya kengele ambayo unaiona chini ya video hii. So kama una story yoyote pia unaweza kutukomentia hapo chini, alafu sisi tutakucheki, tutakufuata popote ulipo ili tuweze kupiga story na wewe. Bana, leo tuko na bro wetu Banda Msafi. Mmoja kati ya watu ambao wamefanikiwa kwenda nchi mbalimbali, I mean nchi za Ulaya huko na vitu kama hivyo. So atakuja kutuelezea namna ambavyo yeye alienda nje huko, ilikuwaje kwaje, stories zilikuwa vipi mpaka anapata idea kwenda nje na vitu kama hivyo. Hapa Banda, inakuwaje?
Ai bwana, poa poa poa. Niambie Cliff, inakuwaje Mnyamwezi?
Bana, mimi niko poa kabisa. Safari yako ya kwanza kukwea pipa ilikuwa mwaka gani?
Ya safari yangu ya kwanza kabisa nakumbuka ilikuwa 2008. That time nilikuwapo siamini kitu chochote. Nilikuwa naamini kwamba ili ufanikiwe inatakiwa tu ni lazima ule pipa pap uende mbele mzee.
Sawa, tuanzie hapo mwanzo. Wazo na idea ya kwenda nje ilikuja kuja vipi? Kwa sababu naamini hauwezi tu mtu from nowhere ukakurupuka tu ukasema kwamba mimi sasa hivi naenda Ulaya au naenda Hong Kong, naenda China au naenda Ujerumani. Yaani wazo lilikuja vipi na mchoro mzima tunatamani tuanzie hapa nyumbani mpaka unaenda nje.
Okay. Mimi kwanza unajua zamani wakati nikiwa nakuwa, brother yangu wa kwanza yeye anaishi USA, alikuwa anaishi Washington, Maryland, Mount Rainier, MD ngapi ngapi huko. So jamaa hiyo kipindi unajua ndo tuseme kabla ya Buzz hawajakuwa Tigo. Yaani unajua Tigo alikuwa Buzz. So hiyo kipindi ilikuwa hata kumiliki simu ilikuwa so kitu rahisi, lakini kwa sababu tulikuwa tukiwasiliana sana na yule brother yangu alikuwa akiishi US. Kwa hiyo mimi tuseme since dilemma inatoka, mimi nilikuwa nawaza kwenda mtoni tu mzee. Sikuamini kitu chochote, mimi nilikuwa naamini kuhusu mtoni tu. Mtu hata akiniamini naambia naomiwa mbele mwanangu, mimi Mnyamwezi. So ukakuta nikajipanga, miaka hiyo nakumbuka nilienda kufanya visa America kama 2 times hivi, lakini nikakosa visa, nikaonekana sija establish well kwenye nchi yangu.
Vigezo gani ambavyo walikuwa wanaangalia kumpatia mtu visa ya kusafiri kwenda Ulaya?
No, nchi zote karibuni dunia nzima, tuache Ulaya au Marekani, wanachoangalia tu wao wanataka applicant you must establish well in your home country. I mean kwamba kama unataka kujua unaenda labda let's say na visa ya muda mfupi unaenda zako Ulaya, wanataka kujua je, mara baada ya ile visa inapokuwepo imekwisha utarejea katika ule muda mfupi. Wanataka kujua je, address unaokwenda pale Ulaya ni kweli ipo na ni kweli umealikwa. Wanataka kujua je, una bank statement, yani mambo ya accommodation kuweza kwa ajili ya kujikimu utapokuwepo upo katika ile nchi yao. Ndio kitu mzungu anachotaka. Then anapoona uko okay, pap, anakupa stamp.
Sawa, sasa baada ya kukosa hiyo visa kuelekea Ulaya, nini ambacho kilifuata?
Ya, nakumbuka ilikuwa Christmas Eve, around 2012 na kuja 13.
Kipindi hiko nilikuwa naishi Kigamboni na marehemu mamangu. So hiyo siku nakumbuka nilikuwa sehemu moja wanaita Brewfish. Lakini sasa hivi hiyo Brewfish imebadilika, ndio inaitwa Grand Norasco. Kuna club moja iko Kigamboni. So siku hiyo niliharibu mzee, sikufichi. Nilikula vitu vingi, makonyagi kichwani nini na nini, lakini kuna kitu kinaniambia nenda Sunrise Beach. Kwa sababu tulikuwa tunakaa yani karibu sana na Sunrise Beach. So nimeenda zangu Sunrise Beach, nikakuta kuna wazungu wengi sana, wazungu wengi sana walishushwa na mabasi fulani anatokea nafikiri SA Pink Caravan. Kwa hiyo unajua zile wanasema mara umeme ukakatika. Nilikuwa niko counter kama hivi nimekaa, nimechill, wazungu wazungu wengi nini, ma Rastaman wanapiga unajua beach fire, wanapiga African dance. Ikaendaenda umeme ukakatika, nikamwona kama kuna kibibi kama cha miaka 92 hivi kama kimenikonyeza hivi. Na mzee ukiangalia mzee kila nikikaa nawaza mbele, nikaona so issue yani.
Na kipindi hiko ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Ya niko na umri kama around miaka 28, 29. Yeah.
Okay, tuendelee sasa.
Yeah. Kwa hiyo ikabidi kile kibibi, kwa sababu unajua wazungu wetu wako tofauti. Bibi akanikonyeza, bibi nikamwona anakuwa kama ananishika, afu akananiambia, ah, una macho mazuri, yani I'm like a paka hivi. Nikamwambia okay. Tukakaa, nafikiri kuna kitu kilikuwa cha ajabu na utamaduni wao. Nilimwambia, ah, bwana, naweza nikakununulia kinywaji, afu huwezi kuamini mzungu alivyokuwa simple. Hajaagiza Savana wala nini. Akaniambia neno ambalo lilinigea mimi karibuni dakika 25 kujua anataka kinywaji gani. Kumbe Coca-Cola. Sema yale matamshi unajua tena mtu wa mbele.
Yeye alikuwa anatokea nchi gani?
Sverige. Yeah, alikuwa anatoka Sverige, lakini watu wengi wanaita Sweden. Yeah.
Sasa baada ya hapo nini ambacho kiliendelea sasa? Na hiyo ndo mara ya kwanza unakutana naye.
Baada hapo vitu vikawa viko vizuri. Ilikuwa usiku mzuri sana. I'll never forget in my life, kwa sababu nilikuwa kipindi hicho nakumbuka nafanya hard work. Nafanya hard work, tulikuwa tunafanya family business, lakini tulikuwa kwenye upande wa building, kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi ngumu. Lakini kuanzia kesho mzungu aliniambia, "Yeah, do you have a swimming cost?" Nikamwambia, "No, I don't have." Unajua sikuwa hata na interest wala sijui jinsi gani ya kuswim baharini. Okay, hiyo story ikaenda. Nakumbuka tukaenda Kigamboni, akanunulia swimming cost. Nikarudi nikawa niko na furaha sana kwa sababu nilienda kuoga na mzungu mzee. Unajua kuoga na mzungu
Na ulisema ni kibibi, I mean umri wake ni tofauti na wewe.
ni tofauti na mimi.
Sasa namna ambavyo umeenda swimming yote, labda ukuona aibu ile.
Ah, no mzee, si unajua mapenzi hayaangalii, yani age is nothing bro. Mtoto alikuwa mkali kiumri, yani katika Kiafrika ni bibi yangu, lakini tukirudi katika mambo mengine she's very curious.
Sasa mmekutana mara ya kwanza, siku ya pili mmeenda swimming. Nani sasa alianza kumapproach mwenzake?
Sasa huwezi kuamini, yani mzungu hata umhitaji kumapproach. Tumekula zonka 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 zonka, nikamuuliza tu tunaweza tukaondoka pamoja, akaniambia why not mzee. Kama vile mbuzi kafia kwa muuza supu mzee.
Ikawa ndio first date yenu
Yeah, first date is a second day. Kwa mara yangu ya kwanza ndio nili travel, nilienda Zanzibar. Hapo Zanzibar nilifanya vitu vingi sana. Kwa mara ya kwanza nilifanya snorkeling, nilikuwa sijui kama chini ya bahari kuna wanyama wazuri, kuna yani chini ya bahari ni kuzuri kuliko huku duniani ambapo unaona kuna madisaster mavitu yanatokea. Kuna samaki fulani sijai kuwaona katika maisha yangu. Kwa hiyo nilifanya snorkeling, nilifanya diving, nilienda Kiwengwa, nilienda Nungwi, nikaenda kuangalia. Unajua hata Tanzania kuna tortoise. Unajua ile waita nini ile inaitwa kobe, yuko mkubwa kuliko kobe yote, anapatikana yeah, Zanzibar.
Zanzibar.
Kwa hiyo nilienjoy yani Makendo Rocks, Manungwi nini, ikawa poa. Lakini sasa huwezi kuamini, siku mzungu anaondoka, nilikuwa na matarajio makubwa sana. Kaniachia 10,000.
Yaani 10,000, shilingi 10,000.
Kaniambia I'm going back home, cha 10 chako hiki. Kwa hiyo nikaangalia, yani hiyo nilichuka kwa sababu nilishajituma, ndo hela ilokuwepo, yani kwamba
Alikuachia shilingi 10,000 kwa maana akujua thamani ya ile hela au yeye alielewa akasema
aliniuliza vitu, kwa siku unatumia bei gani, nikamtajia, kwa mwezi nikamtajia, lakini akaniambia nahitaji uende shule. So akanipeleka shule moja wanaita British Council Luther House pale, unajua mitaa kama unaenda IFM.
Akawa ananilipia shule pale na nikawa niko katika security ya kula, kwa sababu nilikuwa sina uhakika hata wa kula, maisha yangu yalikuwa ya kuungaunga, unajua. So nikawa na security ya kula, lakini kilichokuja kutokea, yule mzungu siku anaondoka, narudia, aliniachia 10,000. Lakini baada ya kama masaa 10 alipopanda ndege, nakumbuka aliondoka na KLM, ilikuwa around saa 5 mchana, Mwalimu Nyerere Airport pale. Baada ya 2 weeks mzungu akanipigia simu, kaniambia una account? Nikamwambia account ni kitu gani? Kaniambia chombo ambacho kinatunza fedha. Nikamwambia naweza kwenda kufungua. Huo mwaka nilienda kufungua account Standard Chartered, and then yule mzungu akaweka 16,000 US dollar, ilikuwa around kama 21 million. Nashika cash, niko young afu na 21 million kipindi hiko.
Yaani ile sasa mzigo ndo umeingia kwa mara ya kwanza. How do you feel? Yaani namna ambavyo umeona ile namba imeongezeka.
Yani cha kwanza kabisa, cha kwanza nilikuwa na dream. Yani mimi nilikuwa gasiwazi kuhusu masuala ya nyumba, mimi nilikuwa nawaza kuhusu ndinga. Kwa hiyo nilienda Toto Kanko direct, kuna jamaa alikuwa mkali, na huo mwaka kulikuwa na mtu ambaye yani yeye kasoma mpaka mama yake kaja kumpa zawadi, kamaliza degree yake ya sheria Mzumbe, siwezi kumtaja, ni mwanasheria mkubwa kwenye hii country sasa hivi. Alinunua Toyota Premio 1.8, nyuma imeandikwa, na mimi nilienda kununua gari ile ile Toyota Premio 1.8,
Kipindi kama shilingi ngapi?
ilikuwa kama 8.5 million huo mwaka wa. Afu nikaenda kuipeleka kwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Machupa. Nikatumia tena kama hela fulani 400,000 500,000 kwa ajili ya sound. Mimi napenda bundo mzee, si unajua. Nikachill, nilivyo chill mzungu akarudi.
Sasa kipindi ambacho tayari mawasiliano yapo na yule mzungu ambaye yupo nje, wewe kibongobongo huku, kwa upande wako wewe ulikuwa bado uko single au ulikuwa na mahusiano?
Yeah. No, nilikuwa na chiki, yule chiki wangu alikuwa muelewa, nilikuwa nimemuelezea bwana, unajua hii hapa ni kama kazi NMB hivi au CRDB, unajua, au serikalini. Kwa hiyo mimi nikaenda kujiajiri kwa yule bibi wa kizungu kwa ajili ya kufeed family yangu. Nilikuwa na mwanamke wangu nampenda kishenzi. Alikuwa yani mwenyewe alikuwa akilia nikiwa.
Unachotaka kusema kwamba ulikuwa umeenda kumchuna
Yeah. Wanaweza kuwa wanatumia, no, unaweza ukatumia neno kudanga, lakini mimi nakwambia ni kwa kazini.
au kudanga?
It's my job.
Ehe. Yes. Okay.
Yeah, it's my job.
Sasa baada ya hapo nini ambacho kiliendelea?
Yeah, baada hapo ni uwezo uamini, yule mzungu alirudi, tukaongea mambo mengi ya nakumbuka tukafunga ndoa. And then nilivyofunga ndoa
Na yani wewe kipindi bado upo kibongo bongo, ipo nje.
niko Tanzania.
Ehe.
Yeah, alirudi akakaa 3 weeks.
Alirudi.
Alivyokaa 3 weeks tukafunga ndoa. Tulivyofunga ndoa, unajua tena ndoa nilikuwa sina kitu mzee, ikabidi nimeenda kumnunulia mpingo. Unajua wale marasta wanachonga chonga Kevins. Nikamtengezea pete moja ya mpingo kali, nikamvisha. Nakumbuka harusi yangu nilifanya sehemu moja Zanzibar inaitwa Monsoon Cafe. Iko Stone Town, yeah.
Wewe ni Muislamu.
Yeah, Muslim.
Bibi yule alikuwa dhehebu gani?
No, haiko na dini. No, haiko na dini.
Ah, okay, sawa.
No, she don't believe anything kuhusu mambo ya dini. No Islam, no Christian, even no God. Yani aamini kitu yote, ilikuwa mtihani kidogo, aamini kitu yote.
Sasa hiyo ndoa ilifungwa fungwa vipi yani?
Hiyo okay, unajua kuna ndoa kama za aina nne hivi. Nilipoenda kwenye msajili wa ndoa, kuna ndoa ya milele, kuna ndoa ya muda, kuna ndoa ile yani kama yani hamjaenda kwenye kidini, ni papers, ni agreement yani, unajua.
Kwamba tumekubaliana mimi na wewe tunafunga ndoa hii, okay?
Sasa mimi nikachagua agreement moja hivi. Kuna sehemu moja mimi niliipenda, wameandika milele na milele, hata kama haina dini. Mimi ndo nikachagua ile milele na milele, hata kama haina dini. Kwa hiyo nikakaa, wife wangu akaniambia, oh, unajua tukienda Europe sisi tukiolewa au tukioa tuna sheria zetu, kwa hiyo inabidi hizi papers zote tuzichukue tuzipeleke Europe. Lakini kinachotakiwa, kulikuwa na office moja wanasema Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation. Nakumbuka that time alikuwa marehemu Bernard Membe, alikuwa waziri pale. So nikaenda kuiregister ile ndoa yangu iwe international marriage pale, nikapigwa stamp and then wife akachukua zile document akarudisha Sweden. Alivyorudisha Sweden, ile ndoa yangu ikapata baraka, ikasajiliwa serikali ya Sweden. And then serikali ya Sweden wakaniletea kitu kinaitwa Uppehållstillstånd, au kwa wenzetu wa Marekani au Uingereza wanaisema residence permit. That's it. Yeah.
Sasa okay.
Safari sasa ya wewe kuondoka na bibie kwenda Sweden ilikuwa kwa vipi?
Ano, mimi mtoni nimeenda mwenyewe tu, kanchunia tiketi nini.
Alitangulia peke yake, aliondoka.
Yeye kaenda zake mtoni, yani kaenda kufanya maandalizi nyumbani na mimi akanitumia ticket, alivyonitumia ticket nikala bomba langu. Nakumbuka lile bomba langu lilikuwa Dar es Salaam, Dar es Salaam Kia Charles de Gaulle France, and then Charles de Gaulle nika take a flight nyingine ilikuwa inaenda Venice, and then Venice I take a flight straight to Arlanda, Stockholm. Yeah.
Sawa. Baada ya kufika kule sasa, hebu tupe utamaduni wa wewe umetoka Tanzania na umefika sasa Sweden.
Yeah.
Tupe utamaduni wa namna ambavyo wao wanavyoishi na sisi huku.
Ano, unajua vitu vingi sana katika kwanza nikagundua viko tofauti, yale maisha ya kuanza tena kusoma, kwa sababu wanasema Sweden wana sheria moja, wanasema immigrant you must speak Swedish. So kama uongei Kiswede wanasema det ingenting, ingen fara, you can do anything. So inabidi urudi shule, na ukirudi shule zile herufi wanazokufundisha kwangu mi ilikuwa kidogo is irritating, kwa sababu ni kama unasomeshwa A, E, U, ma, ba, ba, ni sema tu inakuwa katika lugha yao.
Ulitumia muda gani? Yes. Ilitumia muda gani mpaka kuanza kuelewa lugha yao?
No, Kiswidi kina standard, yani kwamba unategemea na uwezo wako, wanasema huyu ataanza na B, huyu ataanza na C, huyu ataanza na F, lakini wenyewe Waswidi wanaamini ukifika class C then unaweza kwenda kuanza gymnasium, yani gymnasium is like a secondary school ya pale ya Sweden, yeah.
Umekaa muda gani?
Yeah, almost all 8 years, 8 years, yeah.
Sawa, umesema baada ya kufika Sweden umekaa miaka 8.
Yeah.
Kibongobongo tayari upo kwenye mahusiano na mtu mwingine. Umesema umemwambia kwamba mimi pia nimeenda kufanya kazi kwa huyo mwanamke ambaye umefunga naye ndoa, huyo bibi wa Kiswedish.
Yeah.
Huku nyumbani kibongobongo, vipi hali ya huyu ambaye ulimwacha huko kibongobongo?
Ilikuwa poa kwa sababu kwanza kwa sheria ya Sweden unajua ukiwa unasoma tu wale immigrant wote tunalipwa, wanalipa 25 ikifika 24 tu 24 25 mpunga unaingia wa shule, na kabla ya 24 pale kwenye tarehe 13 14 wanaingiza mpunga nusu. Kwa hiyo unapewa pesa mara mbili.
Kama shilingi ngapi?
Oh, then vitamin hela nyumbani unapata kama milioni 3 hivi, milioni 2.5.
Hiyo kwa muda gani? Kwa mwezi au
No, 20 dagar, nani 30 days, one month.
okay.
Yeah.
Ya, kwa mwezi mmoja.
Yeah, one month. Every one month. Kama uko unaenda shule uko active, kuna kitu wanaita Arbetsförmedling. Lakini mimi nilikuwa natokea Miroi. So yule Miroi Enregal wangu chief ambaye anasimamia maisha yangu. Yaani unajua mtoni hata tuseme kama hauko na kitu chochote lakini una msimamizi, yani anakuwa kama ni kiongozi, anakuuliza unataka kufanya nini, una experience ya nini, unapenda kitu gani, yani mpaka pale wanakupata ile wanataka kujipata, wanakupata saa, kumbe huyu anatakiwa mtu kazi fulani, maybe mimi nilikuwa nataka niwe polisi mzee, unajua nilikuwa nazimia kisha kitu unoko, kwa hiyo nilikuwa nataka kuwa polisi, lakini baadhi ya rafiki zangu wameenda kunyangula wazee.
Afanye kazi fulani.
So sheria ya kunyangula wazee wanasema ni lazima uende kusoma assistant nurse au uwe nurse, kwa sababu unajua wazee wanaumwa umwa, so watakuwa wapige sindano, wape dawa nini. Kwa hiyo
Ukisema kunyangula wazee kidogo tunakuwa mtazamaji tumemchanganya. Yaani
yeah, yani ile kunyangula wazee, si unajua mzee ashachoka pensionea, lakini tofauti na wabongo wanavyojua, wanajua sijui watu wa bongo wanajua maana ataacha labda kitu kichafu au nini. Wazee Ulaya kwa kusema kweli wako very clean, na wenzetu wameweza kuendelea, unakuta hata vitanda, yani unakuta hata mtu ukitaka kumnyanyua hivi hata awe mzito upate tabu, ni remote, kila kitu remote. You press, kitanda inakuja hivi inashuka chini fresh. Kwa hiyo mimi pia hiyo kazi hiyo pia nilikuwa napenda kunyangula wazee hiyo. Lakini acha hiyo pia inalipa vizuri na kazi
na inalipa vizuri. Yaani I mean kwani kibongobongo sema kwenda kuwahudumia wazee ambao wasiojiweza.
wazee
Au unakuta mtu ana mtonyo wake amestaafu lakini ya okay.
yeah, wanaita hemtjänst. Hemtjänst, ukifanya hemtjänst maana yake wewe unaenda kufanya kazi kunyangula wazee, kusaidia wazee, uko sawa. Lakini pia kuna kazi moja ya damsuga, mimi naipenda sana. Nilikuwa na mshikaji wangu mmoja Sore, alikuwa striker wa Simba Kaniki, tulikuwa tunapenda sana damsuga. Damsuga ni ile kwamba unakuta ile viwanja vya ice hockey, wakishafanya ice hockey vile viatu vao wanavyo slide vinaharibu ile barafu. Kwa hiyo yale mauwanja yenyewe yanakuwa full time yana barafu. Kwa hiyo kinachotakiwa mnaenda kurekebisha, kusafisha uwanja na kurekebisha yale mabarafu yawe clean.
Hiyo nilikuwa pia napenda kazi hiyo.
Na ikiwa nalipa vizuri.
Yeah, ilikuwa inalipa vizuri.
Sawa, tuende sasa moja kwa moja kwenye maisha ya kuishi ughaibuni, I mean kwa Sweden.
Yeah.
Ili Mtanzania au mtu ambaye umetoka nchi nyingine ukae pale pasipo kusumbuliwa na wazee, unatakiwa uwe na nini?
Yeah. Ah, unajua labda ngwambie maisha ya Europe watu wengi wameishi kiuongo uongo, labda 87% wameongopea balozi za Ulaya na Ulaya wameongopea. Kuna kwa mfano kuna kesi sisi naruhusiwa labda sijui, I'm not sure.
Yeah, unaweza kuongea. Yes.
Kuna kesi ya kufanya kuji nini wa mama, unajua tohara hiyo Ulaya kesi haitakiwi.
Yes.
Hiyo roho nzuri tohara haitakiwi. Kumzuia mwanamme na mwanamme mwenzie wasioane, hiyo pia haitakiwi.
Kwa hiyo ina maana wao kule wameruhusu mwanamume kwa mwanaume kuoana.
Fresh wewe.
Hamna kesi yoyote.
Fresh. Fresh.
Aha.
Kuna hiyo kesi nyingine wanaita kesi ya Kibajuni. Kesi ya Kibajuni inatokana na watu wa Somalia. So watu wa Somalia, watu wengi wameenda wamelai, wameongopea sana miground. Mimi Msomali, mimi Mbajuni.
Kutoka kwenye vita, okay.
Hivi unajua wazungu ni watu wa kuamini kwamba ukiwaambia kitu wanaamini, ah ya hii kitu inaweki. Labda huyu mtu ametoka kwenye trouble hivi na hivi nini. Kwa hiyo naweza kusema maisha ya Europe ni drama.
Uongo. Lazima ufeki ili uweze kusaidiwa.
Ili utoboe. Ni
Yaani na uongo ambao unasemea kama hivyo, mtu umetoka nchi nyingine unasema kwamba umetoka kwenye nchi zenye vita huko na inahitaji msaada, unasaidiwa.
na kwa sababu uzuri wa kumdanganya mzungu, mzungu anachoamini leo akikuuliza hivi ulienda wapi, ukamwambia shamba. Akikaa mwezi akikuuliza siku ile uliniambia ulienda wapi, ukamjibu shamba. Akakaa miezi 6 akakuuliza swali hilo ukamwambia shamba. Mzungu anaamini kumbe vile vitu ni copy and paste mzee. Si unajua cheche mzee.
Sawa, sasa hivi tukija kibongobongo kumekuwa na malalamiko mengi sana. Kuna vijana wengi sasa hivi wamejitafuta, unakuta mtu tena ana hela, anatamani kwenda nchi za jirani, I mean ughaibuni, lakini kupata visa au vile vigezo na lile pepa ambalo linamruhusu yeye kukwea mwewe kwenda nje inakuwa kidogo mtihani. Makosa gani ambayo watu walikuwa wanayafanya? Kwa uzoefu wako, naamini umeenda nchi nyingi sana. Kutoka Sweden kuna nchi nyingi, umesema umeenda Hong Kong na nchi nyingine. Makosa gani ambayo watu wengi waliyafanya ikasababisha wao wakakosa nafasi au vibali vya kuwaruhusu wao kukwea pipa kwenda nje?
Ah, okay, unajua yeye mzungu ndio maana ameweka balozi zao. Hizi balozi hawajaweka point yao eti kwa sababu labda wanyime watu visa au wakatalie watu kwenda kwenye country zao. No, they want to make sure kwamba wale applicant wanakwenda pale na zile documents ambazo it depend na ule mwaliko wako kwa aina gani. Some people wanaenda kutibiwa macho tu mzee, si unajua hapa watu wana mahela. Mtu anaenda kutibiwa macho tu, anaenda Europe. Mtu anaenda vacation tu, anaenda zake Europe, anachagua Toronto or maybe anataka kwenda the Windy City Chicago, popote mtu anaweza kwenda. Kwa hiyo mimi naona applicant kama umetimiza document zote, you have a good bank statement, you can go anywhere you want kwenye hii dunia.
Umesema umetembea nchi zaidi ya 5, 7 hivi 8. Nchi gani ambayo unasema kwamba okay, katika nchi zote ambazo nimeenda nchi kidogo kuna changamoto, yani kwa binafsi wewe mwenyewe unasema hapana?
Yeah. Mi naona Scandinavia ina changamoto, siwezi kusema nchi moja, yani nazungumzia Scandinavia. Scandinavia ina changamoto kwa sababu ya language. It's not easy. Lakini leo ukienda zako UK, after a few months unakuwa uko okay kwa sababu wanatumia Kiingereza. Ukienda Canada same bullshit, ukienda US same bullshit, ukienda Australia same bullshit. Scandinavia is another thing bro. Yeah.
Sawa, mwaka ambao pia wewe ulikuwa umebahatika kwenda nje ndio miaka hiyo ambayo vijana wengi sana walikuwa wanafanywa mapunda kwenda nje.
Yeah.
I mean wewe katika watu ambao umeishi nao, moja kati ya watu wengine ni watu wanao wengine walikuwa kama hivyo. Labda unazungumziaje kwa miaka hiyo watu kuwa mapunda, kuruka mwewe nini kwenda nje?
Sasa yani mapunda majina kama ya watu. Unajua Swahili iko ngumu pia, inabidi uelewe.
I mean naposema mapunda yani kwa miaka hiyo age yenu nyie vijana wengi walikuwa na force yani kukwea mwewe kwa biashara ambazo sio halali, I mean madawa ya kulevya yani. Na mimi katika rotation ya wanao pengine kwa miaka hiyo ndo moja ya vijana hao ambao mlikuwa mna force kwenda nje. Hiyo unaizungumziaje kwa miaka hiyo?
Ah, sema siwezi kusema unajua hizo kidogo ni network.
Ambayo yani mtu alitaka kuingia toka mwanzo kwenye hizo shughuli. Kwa mfano mimi nilikuwa nimeamini tu, mimi sikufichi, mimi nilikuwa naamini kwenye kudanga.
Katika nchi zote ambazo umesema umetembelea nchi nyingi sana.
Yeah.
I mean kuna ups and down. Kuna nchi nyingine ambazo pengine ulikutana na changamoto na huwezi kusahau. Nchi gani ambayo ulikutana na changamoto hasa na huwezi kuisahau hiyo changamoto?
Nchi ambayo mimi nimepata changamoto kwa kusema kweli, inabidi niambie tu ni Sweden, kwa sababu kuna siku moja, kuna matukio mawili yamenitokea. Kwanza kuna siku moja nilikuwepo, mke wangu yeye ni doctor, so anakuwa anaenda kazini afu mimi naenda shule saa 7 ilikuwa, lakini kwenye apartment tunakuwa tunakaa kunakuwa na ratiba ya kwenda dry, so sisi ilikuwa siku yetu ya kwenda ku dry clean na kufua na vitu vingine, lakini zile machines zote zimeandikwa Kiswidi, so nilikuwa sijui sehemu gani ukipress mashine itawaka, sehemu gani utakausha, sehemu gani nilikuwa sijui. Kwa hiyo nilichofanya nikaumiza kichwa sana, nikatoka nje. Nilipotoka nje, bahati nzuri nikamwona kuna Mswidi mmoja anapita, nikamwambia "Ursäkta, kan du hjälpa mig?" Lakini ile haikusaidia. It's like, "Can you help me?"
Yaani kwa maana ulikuwa unamwambia akusaidie.
Yeah.
Yeah.
It's like, oh, "Ursäkta, kan du hjälpa mig?" Lakini hakuweza, akaniambia, "No, no, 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 I'm busy, sorry."
Ikaweje sasa?
Ah, mjomba Mluguru, nimeenda nimekoloanya mashine, nimekoloanya, ngasa bora.
Na bibi alikuwa pembeni yako.
No, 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 hakuwepo kabisa, nimekoloanya tu katika kuona kwamba huu mzigo unatakiwa tu uwake na nguo zitatakiwa zifuliwe. Nikafanya hivyo, na kuna tukio lingine nikakutana nalo siku moja. Unajua Ulaya kuna kuwa na bench, yani huwezi kutembea mwendo wa dakika 10 hakuna bench, hakuna ice cream, unajua. Lakini kuna mzungu alikuja alinitishia umbo wake ile kama nyumbani huku shika, yani ni kama aina fulani ya uracism hivi, yani kwamba yeah, wenyewe wanasema jävla svart, sisi ndo wanavyotuita den svart Afrikaans, yeah.
Ubaguzi wa rangi.
So hiyo kiu ilikuwa namba 2, ilikuwa ubaguzi kabisa, ulikuwa wa moja kwa moja ule.
Wewe ulichukuaje yani kwa upande wako? Baada alikutishia tu moja kwa moja alimsakiza mbwa akamwachia?
Alinitishia, no, akumwachia iko kamshika. Ile unajua wazungu jioni mbwa wote huwa wanatolewa kwa ajili ya kwenda kufanya wapate kujisaidia. So yule mzungu alikuwa kwenye mishe zake za mbwa wake kujisaidia, lakini kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa zile sehemu ambazo yeye anaamini kwa wakati wao zilikuwa ni sehemu zake yeye au za watu wao, aliweza. Mimi kidogo nilikuwa nakaa kwa watu weupe sana, so nimekutana na changamoto nyingi, lakini so far Europeans, they are okay, they are good people, they have good heart. Alafu the good things, no cheating, bro.
No, for real.
Yeah, demu wako kule, demu wako mzee, for real, 100%.
Na wakijua labda wewe umemcheat inakuwaje?
No cheating, bro.
Wewe sasa wewe ni yeye hawezi kucheat.
You destroy everything, kila kitu unaua, lakini nakwambia Europe no cheating. Hata washikaji zangu mimtoni ambao yani wachache sana katika history waliweza kuwa yani mimi nimekaa na rafiki rafiki tofauti tofauti, sijai kusikia story sijui ya girlfriend wangu ananicheat, girlfriend wangu sijui ana kitu gani, girlfriend wangu, no, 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 they don't bullshit, no, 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 because they have everything they want.
Kwa hiyo kibongo bongo sisi ndo hatuko real yani. Yani sisi ndo wazinguaji. Mzungu bwana ajui kucheat.
Yeah. No, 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 no. Nafikiri pia nyumbani economy is not good, bro.
Ah, uchumi.
Yeah, economy.
Shida.
Yeah, no, it's not good.
Sawa bwana, kama bado hujasubscribe basi nikuombe tu unaweza kusubscribe, lakini usisahau kugusa alama ya kengele ambayo unaona chini ya video hii. Kubwa zaidi, tumeanza tu hapa na Banda Msafi. So kama tukija kwenye mwendelezo tena kwenye sehemu ya pili, basi nahitaji nione comment nyingi sana chini ya video hii, alafu nitakuja kuwaletea mwendelezo wa story hii ya Brother Banda hapa na vitu kama hivyo hapo. Bro Banda, kwa kumalizia labda.
Yeah.
Kwa kumalizia, turudi kuendelea. Najua kuna vitu vingi sana ambavyo
Yeah, lakini kitu tu ninachoweza kusema, naweza kusema ni washauri vijana wote, watu wa rika tofauti tofauti ambao wana dream ya kuamini kwamba Europe ndo kuna maisha bora kuliko nyumbani. Mimi nachoweza kuambia, hell big no. Nyumbani ni kuzuri. Mheshimiwa Rais amefanya Tanzania iweze kutengeneza ajira yenyewe. Mimi naweza kuwashauri wa Tanzania, kwa mfano mimi natokea Moro Town, the city with our ocean. Kuna sehemu kubwa sana, mapoli yako mengi, twende kama tukalime hivi, eh? Yeah, it's good project.
Sawa, najua mna maswali mengi sana ya kumuuliza Brother Banda hapa.
So natamani sana maswali yako yote ambayo utayauliza kupitia video hii basi yatakuja kwenye atakuja kuyajibia Banda kwenye video ambayo inafuata. Bana, hii ni Cliff Media, just call me D Cliff Golden Voice.